Sasa tuna hii time frame yetu hapa ya GBP USD, ndio eh? This is month time frame, sawa eh?
Ndio,
Hii ni month time frame kama tunavyoiona. Sasa ukiangalia hii month time frame utaona price wakati inadondoka, wakati inashuka huku chini ilikuwa inatengeneza hizi highs, low, high, lows. Na nakumbuka nilikuelezea hii.
ndio,
Sasa kumbuka tulikuwa na hii area yetu ya liquidity ambayo price ndio ilikuwa inaifuata, si ndio? Sasa tuachane na huku nyuma kwa sababu huku nyuma obvious tunachukua just point of interest.
ndio,
Sasa tukija katika current price tunaona price itengeneza high, ikatengeneza low, ikatengeneza high, ikatengeneza low. Then ikaondoka, si ndio eh?
ndio,
Ikaa imeshift. Sawa eh? Kushift, umeona ikaa imeshift hapa, imevunja above. Maana yake hii candle yetu ndio ilikuwa imeshift hapa kwa kuvunja above. Kwa hiyo tuna area of liquidity ambazo ni mbili, ziko hii, iko na hii hapa, sawa eh?
ndio,
Kwa hiyo maybe let just mark hizi area zetu of liquidity. Tuzimark, labda tuseme hii ya chini ndio it's better zaidi ambapo price tunasema inaweza ikaja ikaifuata. Sasa inategemeana na liquidation process yake ya ndani. Je, iko ishaliwa au haijaliwa inategemeana. Lakini nitakufundisha tu kwa kile ambacho nimekuelekeza leo. Sawa eh?
sawa,
Tukasemaje? Kwa mfano tunasubiria price yetu kuja kufanya maamuzi humu. Tulisema kwamba tunapokutana na area of liquidity ambazo zimekaa hivi, tunatarajia kuja kufanya maamuzi yetu humu ndani, si ndio?
ndio,
Lakini sasa ukiangalia mazingira kwamba hatuwezi kusubiria, kwa mfano kutokea hapa kutangia imetengeneza hii price mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, karibia ni nusu mwaka, si ndio?
Yeah,
Tunasubiria price kurudi huku ndani, maana yake mpaka irudi huku ndani ukuta hapa ni mwakani, si ndio? Sasa hatuwezi kukaa kusubiria muda wote price.
ndio,
Kwa lazima sasa tulisema kwamba tunapoona area month of liquidity, liquidation process yake inafanyika katika daily time frame. Kwa hiyo tunatarajia katika huku juu sasa price yetu ambapo itakuwa imefika, ambapo tulisema ni mazingira haya, tuone price inaweza kujiviolate katika situation time frame ya daily. Maana yake lazima tuone daily inafanya shift, si ndio?
yeah,
Inaondoa ile idea bullish na kutengeneza new formation, then sasa sisi tutapokuja kufanya maamuzi yetu iweze kuturudisha humu ndani katika area of liquidity ya monthly, si ndio?
humo, sawa sawa,
Kwa sasa sisi tunaenda kudeal na hichi kipande kuangalia, je, price imetupa nani ya kushuka huku chini, si ndio eh?
ndio,
Okay, kwa hiyo nitakata hapa. Nitakata hapa. Kwa sasa nitashuka katika liquidation process yake katika daily. Sasa katika daily hapa ilipofika hapa, si ndio? Kumbuka sasa katika daily sasa, ili tuweze kurudi huku ndani katika monthly of liquidity, price yetu inabidi je ku take out hilo hapa. Kwa sababu gani? Price imetengeneza high, low, high, low, high. Hii ndio ilikuwa high ya mwisho.
yeah,
Baadaye price ilipokuja huku ndani, ilivyoondoka, hakuna, ukiangalia hichi kipande chote ni candle za bullish.
yeah,
Hakuna nani yoyote tena iliyotengenezwa, structure yote iliyotengenezwa mpaka huku juu, ndio.
yeah, ndio
Kwa hiyo maana yake sisi tunasubiria hilo iweze kutolewa, maana yake tunasubiria katika daily price iweze kushift hapa, itengeneze new formation ndio iweze kurudi wapi? Katika month area of liquidity ambapo ni humu ndani, si ndio?
kabisa,
Lakini tukasemaje? Tutapokutana na daily sasa kitu kama constant, maana yake tutakuta price imetengenezea kitu kama hichi, si ndio eh? Kwa hiyo sasa sisi kama price haijaja kushift hapa, inabidi tuende kuangalia kuobserve liquidation process ya daily katika 1 hour katika hichi kipande kuangalia, je, 1 hour pia imefanyaje? Imeshift, imetengeneza new formation, sisi tuweze kuchukua nani zetu, kuchukua order zetu kuweza kupush chini kuja kuangalia, je, tutashift hapa. Kwa hiyo sasa hii ni momentum ya daily ambayo tunaenda kuobserve katika 1 hour, si ndio?
ndio,
Kwa hiyo maana yake sasa hapo inabidi tukate hapa, takati hapa kwenda kuangalia, je, hichi kipande hapa ilipofika hapa katika ile level katika hapa juu, je, 1 hour ilifanya shift?
yeah, ilikuwaje?
Sasa hapo ndo unaweza kutambua kwamba resistance na support sisi hatudili nayo kabisa.
Sawa sawa kabisa,
Sawa eh? Kwa hiyo tutaenda zetu hapo katika 1 hour kuangalia, je, katika 1 hour, je, price itakuwa imefanya shift hapa, si ndio eh?
ndio, ndio,
Kwa hiyo kwa mazingira ya price ilivyokuwa imefika hapa, si ndio? Sisi tunasubiria ile shift ya daily iweze kufanyika hapa, si ndio?
ndio, ndio,
Si ndio eh? Let play out.
ndio,
Okay, kuja kuangalia vizuri unaweza kutambua kwamba okay, kumbe price ilienda kutengeneza tena high nyingine, ikaja kutengeneza low, yani ilienda kutengeneza structure nyingine. Kwa hiyo unakuja kutambua okay, katika nani ndio utaweza kuona fresh.
Yeah.
Mmoja kuona umeona eh? This. Kwa hiyo kuja katengeneza, kwa hiyo natarajia ita shift hapa, kumbe ilivyoenda juu ikatengeneza high, ikatengeneza low.
Yako sawa,
Hii ikaja high. Kwa hiyo unakuja kuangalia unakuta hii body hapa iko low, hii iko high zaidi, si ndio?
ndio,
Kwa maana yake ukiweka katika nani hivi ndio unaweza kaona. Ukiweka katika Katika hivi, umeona eh?
Line. Ndio.
Yes, sasa baada ya kutambua hilo kitu, unakuja kutambua kwamba kumbe shift ya daily ya 1 hour inabidi iwe hapa. Ndio, maana yake this
Ehe, yeah, iwe hapo, yep.
iwe hapo, umeelewa eh?
Ndio, nimekuelewa vizuri.
Kwa sasa baada ya shift kupatikana tunasubiria new formation iweze kuform. Si ndio? Maana yake kama nilivyokuambia kwamba sisi itabidi tuweze kuobserve katika daily, katika 1 hour price inatengeneza hivi, then ishuke shift hapa, iondee bullish idea ambayo iko inapeleka price juu na kutengeneza new formation, then sisi tuweze kufanya maamuzi katika hii new formation, si ndio?
Ndio, irudi tena kabisa. Yeah,
Sasa baada ya kutambua hayo, unaweza kugundua, let play out, tuone. Price ilitengeneza new formation ambayo new formation yetu ilikuwa ndo hii hapa. Hapo tutamaki hapo, tutabaki na hapo juu, si ndio?
kabisa.
This ilikuwa new formation, si ndio?
Ndio,
Baada price kushuka, ukifanya unaweza kaona this ilikuwa new formation,
ndio.
si ndio?
Yeah,
Yaani unakuja kutambua kwamba price ilienda high, low, high, afu ndio ikaja ikashuka. Maana yake hichi kipande, yani hapo kipande price imefanya tu hivi.
kashuka.
Imefanya hivi, imekuja imeshift ikaondoka.
Yeah,
Kwa hiyo hii ni new formation, lakini imetengeneza kama ka structure.
new formation structure, yeah. Sawa sawa, ndio,
Ndio eh? Na yeye imeshift hapa, ndio ikaenda ka shift kwenye ile kubwa kabisa kule.
ndio.
Kai ime reclaim, yani bearish wamerudi katika utawala wao. Kwa hiyo kabisa turudi humu ndani kuweza kufanya maamuzi katika hii month area of liquidity, katika hii 1 hour area of liquidity.
Sawa sawa,
Umenipata eh?
nakupata.
Sasa tukirudi zetu hapa, ngoja kutambua, nitaiondoa hii sikuchanganya. Sawa. Kwa hiyo leo tutakuwa tuna focus nayo hapa.
Sawa, ndio.
Nikakwambiaje pia kwamba tukiwa tuna mark is area of liquidity, kama ni bearish tutakuwa tuna mark kwenye body kama hapa, lakini tukisema kushift tutakuwa tuna observe hii wick.
Yeah, week.
Yani price shift below, yani above ya hii wick.
Yeah,
Lakini tukiwa tuna mark katika nini?
yeah.
Katika body, huku juu tutamark katika wicks.
Sawa sawa.
Yani maana yake tunapokutana na level ya hivi katika kumark hapa tutamark katika body hapa, lakini huku juu tutamark katika wick.
Okay.
Kama hapa candle iko hivi, afu wick yake iko hivi, tutamark katika wick huku. Ile wick price, maana yake hapa ndo the high price kufika.
Sawa sawa.
Maana yake hii ndio validation kwamba price tukisema ime invalidate, maana yake price iende ivunje, maana yake body hapa ifunge above ya hii wicks. Ndio tutasema ifanyaje?
Sawa sawa.
Ime invalidate.
Sawa sawa.
Sio wick. So body inaweza kaja kafunga hapa, lakini wicks ikawa imezidi. Sasa hii haijafunga above, hii bado haija invalidate. Kama hapa. Umeona? Yaani wick imekuja mpaka huku juu lakini haija invalidate, body iko huku chini kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Nielewa hicho kitu eh?
Ndio.
Hicho kitu inabidi uweze kukiunderstand. Kwa hiyo tukamark hapa, tukamark na hapa. Kwa hiyo tutaenda kudeal na ile eneo. Sasa ukija kudeal na ile eneo, unaweza kutambua kwamba hii eneo hapa kuna engineer liquidity katika 1 hour ambayo ni hii hapa. This is engineer liquidity. Sasa unakuja kuangalia, je, hii engineer liquidity mimi naweza nikamudu nani yake? Nikamudu ile risk yake, unakuja nikuta ni pips 9 tu. Kwa hiyo actually unaweza ukamudu hii nini?
Sawa sawa.
Hii risk hapa, si ndio?
Ndio.
Pips 9 sio nyingi bro, unaweza ukamudu hizi katika risk, si ndio?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ukasema okay, kumbe mimi nitaingia zangu hapo. Nitaingia zangu hapo as bearish, nitaingia zangu hapa. Lakini this is my risk pips 9, lakini risk yangu, target yangu mimi ni katika month. Ni katika monthly, ambayo monthly katika process ya monthly. Maana yake mimi monthly tunasubiaje kushift hapa? Daily, sorry, daily.
Yeah, daily.
Sio subiria daily ije kushift hapa.
Ndio.
Si ndio?
Yeah.
Kwa mimi target yangu kwanza nitaweka ni hapo. Sawa eh?
Hapo sawa, hapo nimekupata.
Nitaweka ni hapo. Kwa hiyo let's play out kuona je price ilikuja ikagusa nani yangu, sehemu yangu ya kuingilia.
Sawa sawa.
Mimi target yangu itakuwa ni hapa. Ambapo almost ni pips karibia 500 na. Ndio eh?
Yeah.
Kwa let's play out. Price ikaenda ikarudi ikachukua pale. Si ndio? Kama tunavyoona.
Yeah. Ndio.
Sasa price ikarudi ikachukua hapo.
Yeah.
Ndio? Iko order zako ika take order, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ongeza sasa itatupeleka mpaka wapi?
Kitu kingine.
Ndio.
Lakini sasa tukirudi katika hii month area of liquidity, hii month daily area of liquidity, hii daily area of liquidity hii hapa, unakuja kutambua kwamba price hii sehemu ilitengeneza hivi pap pap pap, ikatengeneza ka inside formation, ndio ikaondoka ikaenda ka shift hapa.
Ndio. Ndio.
Silikuwa hivi, ndio kilichotengenezwa hapa. Kwa sasa kama natoka huku, kama nitasell huku, nitatafuta namna ya kuuza huku.
Oh, yeah. Ndio.
Target ya kwanza mimi itakuwa katika hii inside formation hapa.
Sawa.
Unielewa eh? This is the inside formation.
Yeah.
Kwa sababu price ikifika humu ndani, tutaangalia je, sasa katika inside formation, je, price katika one hour price itafanya shift? Ikifanya shift basi ujue tena kushuka chini inakuwa ni kipengele, ni issue.
Sawa sawa. Inakuwa ni issue. Sawa sawa.
Labda ipate obstacles, ipate kizuizi maeneo hayo.